BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
La makruhu. Wako wanazuoni wakali waliofikia kusema kucheza mpira wa miguu ni haramu kabisa, na wako waliochukua msimamo wa kati na kati kidogo wakasema ni makruhu ikiwa utapelekea kuacha ibada, utapelekea watu kuingia kwenye ushabiki wa kupindukia, utapelekea watu kufanya kukashifu miili yao na mambo kama hayo. Na wako waliosema kwa namna unavyochezwa sasa bado haujafikia kuwa haramu, labda mtu mwenyewe tu atakavyokuwa ameutumia ule mchezo. Kwa mfano, akichezesha kamari kupitia mchezo ule ataingia kwenye haramu, akitangaza matangazo ya vitu ambavyo si vya halali ndio unaingia kwenye haramu, lakini kwa dhati yake mpira si haramu. Sasa ikiwa ni hivyo, basi mijadala ni mitatu. Wako wanaosema haramu, wako wanaosema makruhu na wako wanaosema ni halali, itategemea namna unavyoendeshwa. Kwa wale watakaosema ni halali, bila shaka yote pesa ya mchezaji mpira anaolipwa kwa kazi yake kucheza mpira itafaa kwenda hija. Wale wanaosema haramu watakataa, watasema sende hija kwa pesa hizo, na wale wanaosema makruhu wasema itategemea Mwenyezi Mungu mwenyewe na khiari yake baina kukubali na kutokubali. Mimi nataka kuambia hatuwezi kufika mahala tukatoa fatwa ya kusema kwamba kucheza mpira wa miguu ni haramu. Sisi tutasisitiza watu wasimsahau Mungu kwa kuendekeza michezo, hilo ndio tutakalosisitiza. Lakini kusema kwamba kucheza mpira wa miguu kutakuwa ni haramu, hatuwezi kusema. Fatwa hiyo hatuioni kama ina maslahi yoyote kwa Uislamu wala inaelekea vizuri zaidi katika dini ya Kiislamu. Na vile vile kumzuia mtu kwenda hija kwa sababu ni mchezaji mpira anapata malipo kwa mpira wa miguu, hakuna mantiki yoyote, kwa sababu huwezi kupitia sheria ya kumzuia. Utamwambia tu asende, lakini akiamua kwenda unamzuia vipi? Huna pa kumzuia. Lakini la pili, watu wakenda hija kuna faida nyingi zinapatikana. Huenda huko anakokwenda hija akarudi ndio akaacha kabisa hayo mlikuwa nyinyi hamyataki yote alikuwa akifanya. Kwa hivyo kimaslahi katika dini hatuwezi kusema kwamba haifai fedha za mcheza mpira kuendea hija, inafaa. Na hawa wengine wanaofanya biashara zao mbalimbali ambao sisi hatujui kwamba wanafanya ya halali au ya haramu, hatuna uhakika nayo, tunawadhibiti vipi? Huwezi kumdhibiti mtu. Kwa hivyo hiyo sio fatwa makini. Fatwa makini ni kusema kuwa itafaa pesa za mchezaji mpira kwenda kuhijia.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.